Mkataba huo wa makubaliano ya kipindi cha miaka 2, mzigo umeongezeka, mdhamini mwenza. Sasa pengine kutokana na haya kuna mambo mengi ambayo yameibuka kwenye video za kidijitali na nini na mambo mengine kadha wa kadha, lakini jambo la kwanza la msingi ni kuona udhamini umeingia, lakini watu wanajiuliza pengine why imekuwa sasa hivi.
Imekuwa sasa hivi kwa sababu ndio muda mwafaka. Bwana Lwambano, imekuwa sasa hivi kwa sababu ndio muda mwafaka.
Okay, mkataba pengine unahusisha vilabu vya ligi kuu. Jana wakati una mkataba unaingia, kuna klabu yoyote ilikuwepo pale walau hata kushuhudia au hakuna ulazima klabu kuwepo?
Lazima wawepo.
Mabango yalikuwepo eh?
Si mkataba wa TFF ule na mdhamini.
Hapana. Mimi hata kama ni mkataba wa TFF na mdhamini, lakini custodians na watekelezaji wa asilimia kubwa ya mkataba ni wale ambao wanabidi wacheze katika ligi. Sasa kwa nini mnawanyima fursa hao kutokuwepo?
Lakini kuna kanuni tayari vilabu vimepewa kanuni za ligi na pia kuna masuala ya udhamini hapo kwenye kanuni. Kwa hiyo nadhani GSM ameingia mkataba na TFF.
TFF.
Na vilabu vimekubali zile kanuni na taratibu za udhamini ambazo zipo mle kwenye kanuni za ligi. Kwa hiyo nadhani vilabu kazi yao ni kutekeleza. Kwa sababu wamekubali zile kanuni ambazo wamepewa za kushiriki ligi ya msimu huu.
Yeah. Na Edgar, unajua ukisema vilabu wana haki, vilabu haki hawana, ndio ukweli. Umeelewa? TFF ndo chombo rasmi kilichosajiliwa kusimamia mpira.
Ndio.
Umeelewa? Bodi ya ligi ambayo ndo kwa picha iliyoko nje ndo chombo kinachoendesha ligi.
Endesha
Na kwa picha iliyokuwepo ni ndo chombo cha vilabu kinasimamia vilabu vya ligi kuu na ligi daraja la kwanza, si ndio? Si ndio?
Yeah.
Kwa hiyo kama ilikuwa ni mkataba uliosainiwa jana, kwanza kama ile bodi ya ligi ingekuwa ni inatambulika kisheria, maana yake ilikuwa ni bodi ingekuwa inakwenda yenyewe kusaini mikataba kwa niaba ya vilabu, kwa sababu ndio chombo ambacho kimeundwa na vilabu vyenyewe, si ndio? Lakini kwa sababu bodi haitambuliki kisheria,
IDT, yani sio independent,
sio independent, kama kamati nyingine yoyote Umeelewa?
Ni kama kamati sehemu nyingine zote ndani ya federation.
Lakini ni kamati ambayo imekamisiwa na shirikisho kuratibu shughuli za ligi. Kwa hiyo haina mandate ya kujihusisha na mikataba inayohusiana na ligi. Bado ligi ni bidhaa, ni product ya TFF, ya federation.
Federation.
Na ndio maana federation ndo anakuwa custodian inapokuja issue ya kusaini mikataba.
Sawa.
Umeelewa? Kwa hiyo kwa mantiki hiyo kiuhalisia hakuna picha ya vilabu. Maana ulikuwa unazungumzia kwamba vilabu itakiwa viwepo pale. Umeelewa? Tayari ilikuwepo board, alikuwepo nimeona Kasongo pale, alikuwa anawakilisha.
Pamoja na mwenyekiti
Lakini kiuhalisia ni TFF ndo wanao own ile product. Kwa hiyo TFF walikuwepo na mdhamini. Kwa hiyo picha iliyokuwepo nje ya kwamba vilabu viko vinatakiwa nini, sio picha ya uhalisia.
Kama vilabu vinatakiwa kuwepo ni sana, mimi nimealikwa pale, naweza nikafika kwa ajili ya kushuhudia, sio kwa ajili ya kwenda kutoa maamuzi ya kufanya
Na hata ile barua iliyozungumzia kwamba hawataki kuhoji, ni kweli wanahoji wewe na wahusu nini?
Ukitaka kuhoji rudi kwenye kanuni za ligi, alafu nenda kwenye kipengele cha udhamini.
Sasa hapo ndio unapokuja sasa. Ni of course inawezekana ulichozungumza ni sahihi, lakini utata unakuja katika maybe kwa scenario ya jana.
Ndio.
Sawa. Mkataba ni wa federation pamoja na GSM. Kikanuni wana haki hiyo. Lakini ukiona kuna baadhi ya viongozi wa klabu moja wapo, unaanza kuhoji hawa wengine walikuwa wapi?
wa klabu moja,
Inawezekana wakalilai katika kanuni, bwana hawa labda walikuja kwa vinasaba vyao vingine wakapiga picha na kadhalika na kadhalika. Si ndio? Lakini lingine, mkataba wa haki za matangazo ya televisheni ulikuwa na details, si ndio? Ulikuwa na details miaka 10 ile.
ile miaka 10 ulieleza kabisa.
Na huu pia wa mdhamini wa sponsor Mdhamini, acha huo mdhamini mwenza wa NBC Mbona kuna details nafikiri.
Mdhamini mwenza. Mdhamini.
Maswali yanakuja, vipi huu mkataba? Mbona una details?
Sasa ndio maana nakwambiaje? Ni sasa na mtu ambaye anakupa, yani unaweza kawa si unasemaje ile, unaweza kuwa na haki ya kuuliza au haki yani ukishirikishwa utafurahi, utaona umeshirikishwa, si ndio? Lakini usiposhirikishwa kwenye jambo fulani unaweza ukalalamika, kwani sashirikishwa wakati jambo lile la kwanza nilishirikishwa. Lakini kule kwenye uhalisia ilikuwa ni ulishirikishwa mwanzoni, kama nilivyokupa nafasi ya kushirikishwa mwanzoni ukafurahi.
Na sasa hivi huna nafasi ya kushirikishwa.
Na hivi ambavyo sitakupa nafasi ya kushirikishwa, utakiwa kukasirika, pokea hivyo hivyo, kwa sababu wewe hakuna sehemu ambayo
Aha. Ina ulazima.
inanilazimisha mimi kwamba kila nikitaka kufanya jambo wewe lazima nikushirikishe.
Ina ulazima. Sawa, nimekubali.
Kwa hiyo ushirikishwaji wao kutokushirikishwa ni maamuzi yangu mimi, utakiwe kuhoji.
Au lazima nikwambie kila kitu.
Kwamba sio nimekupa lift afu natakiwa kupiga honi, nifundishe barabara ziko hivi na nini.
Kwa hiyo ukitaka iwe rasmi, si ndio? Ni wewe sasa kukaa chini na kujaribu kutafuta njia ya kukufanya wewe uwe rasmi. Kwa mfano, point iliyokuwepo hapo kama bodi ya ligi. Mimi nafikiri mjadala ni namna gani ya kuifanya bodi ya ligi iwe independent. Iwe chombo huru cha kujitegemea.
Vita viko
Na vilabu hivi ndio vinatakiwa vitokee hapo, kwa sababu kwa mazingira yaliyokuwepo sasa hivi huwezi ukailaumu shirikisho.
Yeah.
Ni vilabu wao wenyewe, kwa sababu ndio wenye chombo. Kama umekubaliana na huo muundo uliokuwepo sasa hivi na wao wanaendelea na maisha yao kama kawaida, it's okay. Lakini kama wanahisi kuna sehemu kuna mapungufu na wanakosa haki yao fulani, haki fulani fulani, ni wao kuanzisha movement sasa ya kudai haki yao kwa mujibu wa taratibu na kuona kama wanaweza kupata hiyo haki ambayo wanastahili kupata, si ndio?
Kwa ukimya wao tafsiri yake ni kwamba wamekubaliana na taratibu zote na kanuni zote
Mambo yanaenda vizuri.
Yeah.
sio ukimya sasa.
na maisha yaendelee
Mambo yanaenda vizuri
Sasa sishatoka nani notes ile sasa ukimya, kwani wale wameweka
No, issue notes kama kitu kimoja pambano. Hii ni nchi.
unajua walishaanza, unajua. Unaona ukapigwa mkwaju.
No, sikiliza. No, sikiliza kwambia pambano. Hii ni nchi, hii nchi inaendeshwa
Umeona
kwa demokrasia
kwa demokrasia. Ni nchi ambayo inaendeshwa kwa taratibu.
na utawala na sheria.
Hii sio nchi ya kidikteta.
Kweli.
Sawa?
kabisa.
Hii ni nchi ambayo watu wako huru kuji express. Hata kwenye katiba ya nchi, hata katiba ya nchi inaruhusu watu kujieleza, ila wasijieleze kwa kuvunja nini?
sheria.
Sheria.
Alafu Alex, ukikuta mtu yuko kwenye taasisi mfano club anajiexpress huku nje au anataka kuhoji mkataba, unajua huyo hajapitia kanuni za ligi. Yaani aende kwenye kanuni za ligi aangalie masuala ya udhamini yakoje.
Zinasemaje?
Yanasemaje?
Pale nadhani hawezi kuja tena na yaani haki yake iko wapi na nini iko wapi.
Tatizo sasa, tatizo linakuja, unajua nao hawa viongozi wa vilabu kanuni wanasoma kama wachezaji wanavyosoma ile mikataba. Yaani wanasoma vile vipengele vinawagusa, yaani hawataki vinawagusa moja kwa moja, yaani vile vichache tu.
Nikuulize mfano.
Hivi hivi, lakini hawezi kupitia yote ile kuona. Kwa sababu anafikia akifikiria swala la udhamini, anaruka udhamini wenyewe utakuwa wapi bwana?
Na
Anakuwa na vipengele vya kumbe hajui sasa imekuja kutokea, ndio akirudi pale anajiona, kumbe mimi hapa sina sababu yote ya kuzungumza.
Natakiwa kutia saini.
Kutia saini tu.
Sasa kwa mfano ile ukisema kwamba kilichopo kwenye mkataba kikuhusu, hutaki kuhoji. Maana yake wanafikiri wao wanachowaza nini? Wakisikia 2.1 bilioni imewekwa ubaoni, kwa hiyo wao wanawaza sisi tunapata shilingi ngapi?
Of course.
Kwa hiyo hata hawataki kujua ni mkataba ambao unagusa maeneo gani. Kwamba huyu sponsor ameweka hela, umeelewa?
Wewe unatakiwa vitu gani vya kutekeleza, unatakiwa.
Unatakiwa ufanye nini? Na huyu in return kwenye uwekezaji wake wa 2.1 billion ana expect nini kutoka kwenu?
Okay, labda hizi siasa.